محمد ابن عبد الله، محمد نبينا محمد المصطفى.
Kwendaje? Mashaallah, Juma karima inshallah. Asante sana. Nipo na ndugu yangu Abdurrahmani. Mimi katika kupita pita mitaani katika jamii yangu, nafikiri hili ni jambo lipo katika mikoa yote takriban. Wanasema vunja jungu. Hii vunja jungu inachukuliwaje katika jamii? Lakini yepi maelekezo kwa wasikilizaji na watazamaji wanaoelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Vunja jungu si kama ni taratibu au ni mwongozo wa Waislamu, bali ni hali ambayo jamii imejiwekea utaratibu wao katika kila baada inapokaribia mwezi mtukufu Ramadhani, yale masiku mawili au matatu kabla ya kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, hao wanatumia kufanya maasi ya mwisho ambao wenyewe wanasema kuwa tukana na miezi yote 12 tuliofanya maasi, basi haya ndio maasi yetu ya mwisho, tutaingia na mwezi mtukufu wa Ramadhani tukiwa tufanye tena maasi, ila baada ya Ramadhani tunarudi katika hali zetu zile zile.
Naam. Naam.
Kwa hiyo wanafanya kile tukio kama hii tu, nasema hivi, hii ni shibe ya mwisho, ni baada ya hapo sitakula tena, sitofanya jambo hili tena, nishafanya leo maasi haya, basi nitaingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, nitajizuia kunywa pombe, nitajizuia kucheza muziki, nitajizuia zina.
Sawa sawa. Subhanallah.
Na hiyo pia inapelekea mpaka watu unakuta kuna wengine baadhi wanafunga zile ndoa zao za muda, ili mradi yote hii ni sehemu ya wao kwenye hao kama sehemu ya kuvunja jungu.
Ya subhanallah. Ghufranaka rabbana. Nafikiri nimechukua pointi mbili. Ni watu wanafanya kushiba maasi kabla ya kuingia Ramadhani, lakini baada ya kuondoka Ramadhani wanarejea katika kuyatumia hayo maasi maovu, kitu ambacho hakipa katika misingi ya kidini, bali ni desturi kama alivyozungumza akhi hapa, wameziweka watu kama watu, na hii ipo nje na mafundisho ya Mtume sallama.
Naam.
Katika hadithi inazungumza sallallahu sallama, khalaftu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadhillu abada, kitab Allah. Katika mambo ambayo tumeachiwa, Mtume anazungumza, tukiyafata tukiyashika hatutapotea, ni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Fa in lam tajiduhu fi kitabillah fa fi sunnati, katika sunna yake Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa tutakosa katika kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Nikiwa na maana ya kuwa kwamba desturi yako uliyojiwekea wewe ambaye unadai unavunja jungu katika mwezi huu wa Shabani kuelekea Ramadhani ni desturi batil, desturi ambayo ipo kinyume na nje tofauti na mafundisho ya Allah na Mtume wake sallama. Kupitia maelezo hayo tunasema kitabu cha Mwenyezi Mungu hakielekezi hivyo watu kufanya maasi ili kuelekea ya kheri, wala hakuna sunna ya Mtume sallama inayozungumza hivyo mtu afanye maasi sana ili aelekee katika kheri. Kwa namna kama hiyo tunasema tukumbuke, huu ni ukumbusho. Wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.